MCL Digital.
Mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda mjini Ester Bulaya wameendelea kupambana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ili kuinusuru dhamana yao. Ni baada ya hakimu mkazi Kisutu Thomasi Simba jana kuamuru leo wajieleze kwa nini wasifutiwe dhamana kwa kukiuka masharti ya dhamana kwa kusafiri nje bila ya kuwa na kibali cha mahakama. Ni katika kesi ya jinai namba 112 ya mwaka 2018 inayowakabili pamoja na wenzao 8. Katika kesi hiyo washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwa ni kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika na uchochezi, makosa ambayo yanadaiwa kutendeka kati ya Februari 1 na 16 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam. Wakipambana kuiokoa dhamana yao kwa nyakati tofauti, Mdee alidai kuwa anaiheshimu mahakama na anaomba dhamana yake isifutwe kwa sababu hakuwa na dhamira ya kuidharau mahakama wala kutoroka, akieleza kuwa yeye pia ni afisa wa mahakama. Hali yake ya kiafya inafahamika katika nyakati mbalimbali mahakamani kwa sababu kuna mazingira yalikuwa yakitokea alishindwa kuhudhuria mahakamani. Alibainisha kuwa ana kesi mbili mahakamani hapo, namba 228 ya mwaka 2017 pamoja na kesi nambari 112 ya mwaka 2018, zote ziko mbele ya hakimu mmoja, na alitoa taarifa na kwamba alitambua hali yake ya ugonjwa inaweza kuathiri ushiriki wake katika kesi hizo, na kwamba kabla hajasafiri alijiridhisha kupitia wakili wake na akawasilisha nyaraka za safari ikiwemo hati yake ya kusafiria ambayo inaonyesha walisafiri kupitia shirika la ndege la Kenya kwenda Cape Town, Afrika ya Kusini kwa matibabu. Kwa upande wa Bulaya, alidai kuwa yeye hana sababu yoyote ya kuidharau mahakama kwa namna moja ama nyingine. Pia hawezi kukiuka masharti ya dhamana hiyo, na ndiyo maana amekuwa akijitahidi siku zote anapopata tatizo la kutofika mahakamani, anafika mdhamini wake na kutoa taarifa sahihi. Hata hivyo, wakili wa serikali Faraja Nchimbi alidai kuwa hakuna ubishi kama washtakiwa hao walikiuka sharti la dhamana la kutokutoka nje ya nchi bila kuwa na kibali cha mahakama, kwa kuwa walivunja masharti ya dhamana na kwamba hiyo ni mara yao ya pili. Uzingatiaji wao wa masharti ya dhamana unatia wasiwasi, na hivyo aliiomba mahakama kutengua dhamana zao. Hata hivyo, Nchimbi alidai kuwa iwapo mahakama itaona hoja zao zinajitosheleza, basi itatoa amri ya kuchukua hati zao za kusafiria na kuzitunza mahakamani. Pia aliiomba mahakama itoe onyo kali kwa washtakiwa hao ili kuwakumbusha washtakiwa wengine wasifanye makosa kama hayo tena. Hakimu Simba alisema shauri hilo linaendeshwa na Wilbard Mashauri ambaye kwa sasa ni jaji. Nguvu nyingi inatumika kwenye dhamana mwaka mmoja na nusu sasa. Hata hivyo, aliahirisha kesi hiyo mpaka Januari 31 mwaka huu ambapo atatoa uamuzi kama wafutiwe dhamana ama la. Lakini kesi hiyo itaendelea na usikilizwaji wa ushahidi kwa upande wa utetezi Januari 22, 23 na 24 mwaka huu. Novemba 21 mwaka 2019, washtakiwa Mdee na Bulaya pamoja na wenzao Msigwa na Heche walinusurika kufutiwa dhamana baada ya kukiuka masharti ya dhamana kwa kutokufika mahakamani bila ya kutoa taarifa yoyote, wao pamoja na wadhamini wao. Mbali na washtakiwa hao, wengine ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, naibu katibu mkuu Zanzibari Salum Mwalimu, Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika na mbunge wa Tarime vijijini John Heche.
Subscribe MCL Digital.